Katika nyumba moja ya kifahari, wanafunzi 7 wa chuo wakaja kwa mchawi aliyeshindikana, wakihitaji wapate utajiri. Mchawi akawakaribisha wanachuo, akawataka wawe huru, wajisikie kama wapo nyumbani. Mchawi akaanza kujitambulisha, anasema jina lake halisi anaitwa Orajaka, lakini mara nyingi anatambulika kwa jina la Mkuu Omega. Yeye ndiyo kiongozi mkuu wa shughuli zote katika hiki kilinge cha wachawi. Omega akawahakikishia hawa wanachuo hitaji lao ni dogo sana kwake, lakini endapo wakifuata maagizo watakayopewa na Mungu wa kichawi. Omega akamtaka yeyote ambaye atakayekuwa na mashaka katika kujiunga na hiki kilinge cha wachawi afanye maamuzi ya kuondoka mapema kabisa kabla safari haijaanza. Wanachuo wakaangaliana, kila mmoja anataka mwenzie aanze yeye. Nani atakayekubali kuwa kama chambo? Kila mmoja anasita. Ndipo huyu dada aitwaye Chioma akainuka akiashiria anataka kujivua. Omega akamruhusu Chioma aondoke kwa amani kabisa, ingawa kwa sharti moja tu, asije kumwambia mtu yeyote juu ya chochote alichokiona ama kukisikia. Chioma akaondoka zake. Sasa idadi ya wanachuo ikapungua kutoka watu 7 sasa wakabaki 6. Omega akachapa kimbora. Ghafla vikatokea vijeneza vidonjo sana. Ndani ya hivyo vijeneza kuna karatasi ya kila mmoja na maelekezo yake. Akaanza huyu dada anaitwa Mandi. Mandi akachukua kijeneza chake ingawa anatetemeka vibaya mno. Akatoa kikaratasi akaanza kusoma maelekezo aliyoandikiwa. Mandi anatakiwa azikwe kwa siku 3, tena akiwa hai. Ikifika siku ya 3, yeye mwenyewe bila hata ya kupewa msaada kutoka kwa mtu yeyote ahakikishe anajitoa kaburini. Kufeli kujifufua katika siku ya 3 ndiyo mwanzo wa maisha yake ndani ya kaburi. Wa pili ni huyu anaitwa Kelly. Kama ulivyo taratibu, Kelly akafungua karatasi iliyopo ndani ya kijeneza na kusoma maagizo anayopewa. Kelly anahitajika alale na mwili wa marehemu aliyefariki kwa siku 3 zilizopita au zaidi. Achukue mafuta ambayo amepewa ampake marehemu, kisha marehemu ataamka tena kwa dakika kadhaa. Kwa kufanya mapenzi na marehemu, Kelly aombe chochote anachokitaka na atapewa, lakini angalizo ni moja tu, ahakikishe akiwa anapelekewa moto na marehemu awe anafurahia kama anavyoweza kufurahia akiwa anasiginwa na bwana wake. Anayefuata ni huyu Cheupe. Anaambiwa kwanza, mmoja katika familia yake atakufa kifo cha mauzauza. Mmoja wa mpendwa wa marehemu ataweka kisu katika kaburi la marehemu ili marehemu alipe kisasi kwa aliyemuua. Katika kipindi cha saa 6 na dakika 43 mpaka saa 6 na dakika 45 za usiku, roho ya marehemu itaanza kuhangaika kuanza kutafuta kisasi. Hivyo basi anahitajika achukue kile kisu kilichowekwa kisha awe anakimbia nacho kwa wiki 2 mpaka watakapokuja kukutana tena hapa. Anayefuata ni Elena. Elena anahitajika ajipake mafuta atakayopewa mwili mzima, kisha aende kwenye hospitali yoyote aibe mtoto aliyezaliwa siku chache tu zilizopita, kisha amlete kwenye kikao watakachokutana hapa. Elena akapewa angalizo, hii kazi aifanye yeye mwenyewe. Anayefuata ni huyu anayeitwa Adeswa. Adeswa akapewa kipengele hiki, atakuwa chizi kwa siku 7, lakini kati ya siku ya 5 mpaka siku ya 7 atabidi abakwe, na atakayembaka aziache shawa zake ndani ya Adeswa. Ikitokea kwenye hiki kipindi Adeswa hajasiginwa, basi atabaki chizi kwa maisha yake yote. Na wa mwisho ni Bella. Bella anahitajika autoe moyo wa mwanaume anayempenda kwa dhati. Angalizo ni moja tu, asije akafanya mchakato huo wakati huyo mwanaume akiwa amekufa. Inabidi amtoe moyo akiwa hai. Atapewa unga wa kumpulizia ili umsaidie kuifanya kazi yake kwa urahisi zaidi. Haya ndiyo masharti waliopewa wanachuo hawa 6. Kwa kuwa wanahitaji utajiri wa haraka, haina budi kufanya haya walioambiwa.
Omega akawapa wanachuo hawa siku 14 tu, kila mmoja ahakikishe anatimiza kazi yake. Omega baada ya kuongea hayo akachapa kimbora akatoweka. Kila mmoja akashangaa wamejiingiza kwenye mtego gani huu. Upande wa pili kuna hawa wachawi wengine wanajiita wachawi weupe. Hawa wapo wanawake tu, na huyu mkuu wao anaitwa Raya. Hawa wengine ni wajumbe wa kilinge hiki cha uchawi, wamekuja kuleta sadaka zao kwa mama wa wachawi weupe. Mama wa wachawi weupe akazipokea sadaka zao. Raya akawahakikishia hao wajumbe utajiri na madaraka vyote watavipata, kwa maana sadaka zao zimekubaliwa. Majina na mabalaa wanaoyafanya hawa wachawi weupe ni hatari, kwa mvumilivu nitakwambia. Raya akaanza kuhisi kuna nguvu ya upinzani kutoka kwa wachawi wengine inakuja katika jiji lao. Hawa wachawi weupe wanaishi katika jiji la Enugu. Sasa hao wachawi anaowahisi ndiyo wale kina Omega. Upande wa pili kuna huyu mwamba anaitwa Chuku. Chuku akiwa anapiga stori kijiweni, gari ikaja. Anayetoka ni rafiki wa karibu sana wa Chuku, anaitwa Efa. Chuku hajamuona muda mrefu sana Efa, haamini kama kweli huyu ni mshikaji wake au ni mzimu. Chuku akafurahi sana kumuona Efa, na kinachozidi kumshangaza ni namna Efa alivyo hivi sasa, kwa maana mara ya mwisho walipoachana alikuwa choka mbaya, sasa hivi ameshajipata. Efa akamtaka Chuku aingie kwenye gari waende sehemu wakale. Sasa leo ndiyo kazi ya utekelezaji wa maagizo yaliyotolewa na mkuu Omega yanaanza. Huyu ni kaka yake Cassandra. Leo amerudi nyumbani akiwa na furaha sana. Kaka yake Cassandra akamwita mama yao. Hatimaye zile ndoto za kuwa mfanyakazi wa benki zimetimia. Mama akafurahi sana. Shangwe likiwa linaendelea, ghafla kaka akaanza kujisikia kichwa kinamuuma sana. Muda unavyozidi kusogea ndivyo hali ya maumivu kwa kaka yake Cassandra ikawa inazidi kuongezeka na hatimaye akafariki. Yule aliyewakimbia wenzie kwenye kikao cha Omega na wanachuo ambaye ni Chioma akawa anatembea, lakini akili na mawazo yake bado yapo kwenye kile alichotoka kukiona kwa Omega. Chioma akiwa anatembea akakutana na mwanachuo mwenzie. Huyu mwanachuo mwenzie anaitwa Ada. Ada akamuuliza Chioma shoga zake wako wapi? Huku Omega akapata taarifa Chioma anataka umwage mchele, tofauti kabisa na alivyomkataza. Mtaalam akachapa kidude, TV ya kichawi ikaja ikaonesha Chioma akiwa anamwaga ubuyu. Omega akatuma kifurushi cha kifo juu kwa juu. Chioma akaanza kuhisi roho yake inataka kutoka. Chioma akafurukuta mpaka akatoka roho. Ada kuona hivyo akataka akatoe taarifa. Omega akamgandisha kwanza. Unakimbilia wapi? Ningekatisha pumzi yako, lakini sina shida na wewe. Kwa kutega sikio na mdomo wako kwa mambo yasiyokuhusu ndio kosa lako. Kwa hiyo kuanzia hivi sasa hautosikia wala kuongea. Huku kwa Chuku na Efa, Chuku akamuuliza Efa imekuwaje kuwaje mpaka Efa ameupata huu utajiri wote. Ndipo Efa akaanza kuhadithia ilivyokuwa. Siku moja kuna mzee alikuwa anagalagala chini akiomba msaada kwa wapita njia. Efa akiwa kwenye pitapita zake akamuona huyu mzee. Efa akajiona roho ya huruma akambeba mzee ili aende naye nyumbani. Baada ya siku tatu kupita, Efa akaja kumletea chakula huyu mzee. Efa anasema mzee amekaa siku tatu bila ya kula. Efa akamtaka mzee ajitahidi sana ale. Efa anamlazimisha mzee ale ili hali yeye mwenyewe hana hata punje ya chakula. Alichonacho chote amempa mzee, na mzee bado anaringa kula. Wakati mzee analazimishwa ale, yeye yupo bize anamuita Mungu wa kichawi. Sasa Efa haelewi mzee anamtaka nani. Efa akachukua chakula cha mzee akaenda kumuhifadhia. Efa alipotoka, Mungu wa kichawi akaja. Mzee akampa heshima Mungu wa kichawi, lakini Mungu wa kichawi akamtaka mzee hata asijisumbue, kwa maana uti na vilio vyake vimesikika. Sasa atarudi tena kwenye hali yake ya kawaida, pesa na madaraka atavimiliki yeye. Na siyo hivyo tu, huyu mzee ndiye atakayekuwa msaidizi wa Mungu wa kichawi. Lakini Mungu wa kichawi akampa angalizo huyu mzee ahakikishe anakaa mbali na watu wawili wa Mungu. Hao watu wawili Mungu ni nani? Acha tusubiri, tutawajua mbeleni. Mungu wa kichawi akaondoka ndani ya dakika chache tu. Kweli mzee akarudi kwenye hali yake ya kawaida, akawa kijana tena. Huyu ndiye Omega, na hivi ndivyo na yeye pia alivyopewa mtihani. Baada ya muda, Efa anarudi ndani, hamkuti mzee, anaikuta sura ngeni. Efa akamuuliza Omega yeye ni nani? Yeye ni yule yule mzee aliyemwokoa na akawa anamuhudumia. Omega akiwa anataka aendelee kujitambulisha, Efa akakimbilia nje. Huku nje pia Omega yupo. Efa akarudi ndani haraka. Efa akaufunga mlango vizuri, akahakikisha hakuna mtu yeyote atakayeweza kuingia ndani. Akiwa ndani anarudi kinyume nyume, Omega huyu hapa. Efa akajua hapa ameshaisha, akapiga goti kuomba msamaha hata kama hajakosea chochote. Omega anasema Efa hataki kuogopa zaidi tu, yeye ndiye anayemdai Omega kutokana na msaada aliyompa. Omega akaanza kurudisha fadhila kwa Efa. Kwanza akampa cheo kwenye kilinge chao cha kichawi. Efa ndiye atakayekuwa anahusika kuratibu shughuli zote za kilinge cha wachawi nje ya jengo lao. Omega akampa Efa siku 3 za kujifikiria hii ofa aliyompa. Lakini kabla hajaondoka, Omega akamtaka Efa aseme chochote anachokitaka, naye atapewa sasa hivi. Licha ya kuwa masikini wa kutupa, Efa akaomba pewe sahani ya ubwabwa tu. Omega akayeyuka, sahani ya ubwabwa hii hapa. Baada ya siku 3 kupita, Omega akaja kwa Efa. Tayari ameshajua kuwa Efa amekubali ofa yake ya kumtaka awe msaidizi wake. Kwa kukubali tu, tayari Efa atakuwa tajiri. Omega akampa Efa kazi yake ya kwanza. Efa anahitajika aende katika vyuo mbalimbali, achague mabinti wengi, awadanganye kwa kuambia anajua njia nyepesi sana ya kuwa matajiri. Ni kwa nini Omega anahitaji wanachuo? Sababu ni mbili tu. Kwanza ni wepesi kudanganyika, pili ni wepesi kuwaongoza. Omega akamtaka Efa achague yeye jiji wanalotaka waanze nalo. Efa akachagua jiji liitwalo Enugu kwa sababu ameshaishi sana kwenye hilo jiji. Kumbuka huko Enugu ndipo kwenye utawala wa wale wachawi weupe kina Raya. Omega anasema Efa atapokea pesa ndogo sana ya kuanzia, aitumie hiyo pesa kununua nyumba, magari na nyenzo zote za kuanzia kazi. Kisha Omega akaondoka zake. Muamala ukaingia kwenye simu ya Efa. Alipoona hiyo hela iliyosemwa ni kidogo, akazimia. Baada ya Efa kumaliza kuhadithia ilivyokuwa, Chuku akaanza kumshangaa mshikaji wake ni kwa nini ameipokea hela ndogo na bado akazimia. Kuondoa utata, Efa akamwambia Chuku kuwa alipokea zaidi ya milioni 500. Chuku kusikia milioni 500 na yeye akazimia. Tuachane na kina Chuku, njoo kwenye hii nyumba kuna binti amejileta kwa mwamba. Huyu dada anaitwa Natasha. Natasha akaanza kujilegeza kwa mwamba, lakini mshikaji hata hamjui Natasha ni nani. Baada ya sekunde kadhaa mshikaji akalegea, wakaanza safari ya kwenda chumbani kunyanduana. Kwa taarifa yako, huyu Natasha ni miongoni mwa wale wajumbe wa wachawi weupe. Huku kwa Ada akaja kuzisambaza taarifa za kifo cha Chioma, lakini kashakuwa bubu na kiziwi ghafla bila hata yeye mwenyewe kujua hii hali imeanza saa ngapi. Ada kila akienda kuomba msaada kwa watu hawamuelewi na hata hawajisumbui kumwongelesha. Mida mida Efa akamleta Chuku nyumbani kwake. Chuku haamini amini kwamba mshikaji wake atakuwa anaishi kwenye hili jumba lote la kifahari. Sababu ya Efa kumleta Chuku hapa ni kumtambulisha kwa Omega ili na yeye aangalie uwezekano wa kuupata utajiri. Turudi tena kwa Tasha. Leo akiwa anaosha vyombo akajaza maji kwenye kibakuli, akaangalia huku na kule kama kuna mtu yeyote anayekuja, kisha akaanza kusaula chupi. Akaivua chupi yake akaitia kwenye kibakuli chenye maji, akaiosha chupi. Alipomaliza akaikamua vizuri kabisa. Maji aliyofulia chupi akaja kumimina kwenye sufuria la mchuzi. Ebu ngoja kwanza, acha tutie nukta kwa sasa katika kazi yetu iitwayo Wanachuo wa Shetani. Umeipenda hii mali eh? Basi subscribe, bila kusahau comment hapo chini umependa kipi, like na share kwa wengine wasipitwe na huu uroda. Endelea kubaki hapa hapa Evvy Movies.
Evvy Movies.